Nikikupa kwetu mwana mtaa, ulinikuta napata mkaa, vipi nipe manyanyaso nilioa, nimepata penzi lako, sikupata chapa, ubaki na pesa zako, ninarudi shamba, kuja Dar es Salaam kushangaa mataa, baki na pesa zako, ninakwenda mama, beba vilago vyangu na mbawe, manyanya sumu kwangu, bora nitumie nyumbani kwetu Sambula eh. Ndio rafiki zangu nitawaambia eh, urudipo nyumbani umelewa.
Hivi unajiona ni nani? Eh? Unajiona ni nani katika mtaa huu? Mbona uko mbea mtoto wa kiume? Au tukufishe kanga? Eh?
Kifue.
Sio kifuu. Nisikize au tukufishe kanga?
Kifue. Hebu acha mambo yako bwana, mkao umeshuka bei. Buku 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 buku. Yaani hapa shilingi 4,000 vindoo vyote hivi hapa vita vinne hivi. Yaani ndio kwanza kumekucha asubuhi, hebu niungishe bwana.
Sikiliza nikwambie, sawa? Mimi sina haja mkaa, sija kuchukua mkaa wala sina haja mkaa. Kwanza kwangu mimi natumia gesi. Hilo ujue kwanza. Sio, umeelewa? Mimi nimekuja kukuonya. Mambo yako ambayo unafanya sijayapenda. Kwa hiyo usifuatie maisha yako. Mbona unafuatia maisha yangu? Eh? Mbona unapenda kunichokonoa chokonoa?
Sasa Kifuu, kukuchokonoa chokonoa na mimi wapi na wapi? Bwana kuchokonoa watu wengine huko sio mimi. Mimi naweza kukuchokonoa wewe.
Sikiliza.
Wewe mwanangu bwana.
Nisikilize nikwambie, sikilize nikwambie. Sawa? Mimi nataka tuheshimiane. Ninachotaka nini? Tuheshimiane. Usinge kwa ngozi yako hii. Unalindwa na serikali.
Serikali Kifuu hainilindi mimi tu. Serikali inatulinda sisi sote. Yaani kwenye serikali kuna usawa. Hakuna huyu nani huyu nani, yani wote tuko mstari mmoja kwenye serikali. Kwa hiyo mimi na wewe wote wanatulinda.
Lakini sio kwetu sisi, inalindwa kwenye ngozi hii. Mbavu wewe.
Sasa ngozi ilindwe ina nini?
Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja kukuonya. Maswala yale, oh, zaidi ameloa sio nini? Wewe inakuhusu nini? Eh? Inakuhusu nini wewe?
Sasa Kifuu, siku ile kwani sijakukuta umeloa?
Kama nimeloa, wewe ilikuwa inakuhusu nini? Ilikuwa inakuhusu nini?
Sasa siri kati unapita kila mtu anakuona mchana, sasa siri gani ile? Mimi nimekuona mwanangu umeloa, nikasema Kifuu kaloa, kaloa na maji.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Ngoma ikavuma tu. Ikavuma tu. Vul vul. Haikai kupasuka. Na isije kukupasukia pumbavu wewe.
Sasa huyu jamaa ina maana kweli eh? Kapakwa mafuta yule. Maana ingekuwa sio hivyo yule asingekuja kama alivyokuja. Wengine bwana. Sasa nyoko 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 kama vimenyevua aseme. Geto lipo ndani huko. Ningemweka nao pumbavu ile. Sema ndo anavyoanzaga wale, mwisho wa siku analegeza.
Bwana kwaje? Kama kawaida vipi? Ehe, niambie mwanangu. Na wewe nikakupigia simu mwanangu, yaani akanipatia nijue inakuwaje hapo. Eh, yaani akanipatia ratiba zako inakuwaje? Nakwambiaje mwanangu? Ngoja kwanza kupigia basi, ngoja.
Ah, safari wapi tena?
Namsindikiza rafiki yangu mnadani na mimi kuna kitu naenda kuchukua.
Kwa maana nisingekuwa hapa usingesema hayo mambo unasema sasa hivi. Kwa sababu nipo hapa ndo nazungumza tena msingi rafiki yangu simu huku wapi sijui. Kwa hiyo nakwambia utakuwa uondoke bila kuniaga.
Mungu jana si nilikwambia nitaenda mnadani.
Ngapi? Muda gani? Tarehe ngapi? Na siku gani? Unajifunza uongo mwanamke. Unajifunza uongo. Alafu uongo utakusaidia nini? Kwa maana nisinge kwa uongo ungeondoka na usinge chochote. Wewe mwanamke, usinifanye mimi sina akili. Usione mimi ni mjinga ambaye sielewi. Ulimwengu upo huku, mimi nipo huku. Wewe.
Wewe hela umepata wapi? 100,000 nzima umepata wapi? Hela yako? Hela yako umepata wapi? Eh?
Hela yangu ya mchezo hiyo.
Kwa hiyo wewe humu ndani mimi unaniibia. Yaani inavyoonekana wewe humu ndani keke hela zangu wewe unaondoka nazo. Una ufanyi biashara aina yote. Sio kuuza vitumbua, sio kuuza sambusa wala karanga. Wewe niambie hela umepata wapi? Wewe mwanamke. Niambie hela umepata wapi? Zungumza umepata wapi? Kwa yaani mimi keke zangu ndani, wewe unachukua unaondoka nazo. Hivi una akili gani humu ndani? Eh? Nazungumza nao una akili gani? Kumbe siku leo unaishi na mwanamke mwizi humu ndani. Nisikilize. Nakwambiaje? Nisikilize. Naondoka. Nakwambia usichongo njira zako kuondoka humu ndani. Na kama utaondoka, I say nitachokufanyia ni mara mbili hichi nilichokufanyia. Mshenzi mmoja.
Vipi kaka mkubwa?
Safi inakuwaje?
Unakaa?
Kama kawaida. Shaanza tena. Njaa hiyo. Yaani mchana kope napiga miayo.
Ndugu yangu, ni stili japo shilingi 1000. Ni tangu asubuhi unavyoniona sijapata riziki yoyote mpaka muda huu.
Sikiza chuzi, sawa? Mimi unavyoona hapa sina hata shilingi mfukoni mwangu. Yaani sina hata mbuni nyekundu. Nilipotoka huko, mama mtu wangu mama chana kitu. Analia huko. Hapa nyewe kwenye miserenge yangu. Alafu sikia mtu akiume kaza.
Blaza, acha hizo bwana. Ni stili tu mwanaume mwenzio. Wewe fundi umeme mkubwa hapa mtaani, wote tunakujua. Kwa kazi yako hodari mashuhuri kwenye kazi. Ni stili japo basi shilingi 500 tu nikale miogo pale.
Ah? Kwa mimi fundi umeme wangu sio sera. Kwa na hela ko au vipi? Sikiza chuzi, sawa? Nakuwa ukaze. Wewe mtu wa kiume, afu tafuta kazi.
Kaka, mimi ndo nitakayebeba jeneza lako. Sio wanawake huko, mimi ndo nitakayebeba jeneza lako. Ndugu yangu ni stili, sina kitu, nimekwama. Au mpaka nianguke hapo.
Sikiliza babu, sawa? Kwa sababu unanichelewesha vile vile. Mimi una na miserenge yangu, nisikilize vizuri nakwambia tena. Kaza, mtoto wa kiume kaza, tafuta kazi. Alafu usio kama maji kama maji mwenzio. Bwege wewe.
Afu wewe ukilo vipi wewe? Yaani mimi nitamwagiwa maji mimi? Hebu acha mambo ya kipumbavu wewe. Ah, yaani mambo yako ya ukaini ukaini huko sio kwangu mimi. Mimi tikeli wewe. Yaani mimi nimwagiwe maji? Utamwagia maji hao hapo pumbavu wenzio wasiweza kujishikilia. Jamaa anaonekana sio mtu mzuri. Au ndo alomwagia maji kifuu? Anaonekana kaini kaini lile. Anaonekana sio mtu mzuri. Sema mimi tunamchukulia baridi, acha tu niache kumzoea. Ndio kauponda.
Sasa hizi shoga yangu, vipi tena? Wapi shoga yangu?
Mbona mchana wote huu mmepigana? I see. Ilikuwaje?
Mume wangu amechukua hela zangu na amenipiga ameondoka nazo.
Jamani, na umemwachia hela yote?
Ameninyang'anya hela zangu zote. Mimi hata sielewi nafanyaje.
Ila shoga yangu wewe umezidi kuzembea. Mimi nisingekubali.
Sasa mimi ningefanyaje?
Hapana bwana, ila nao umezidi kuzubaa. Hajakuachia hata kidogo?
Hajaniachia chochote.
Aisee. Vipi sasa?
Sasa sielewi nafanyaje hapa.
Na huyo mtu je, inakuwaje?
Ndo alinipa hiyo 100,000 nikanunue nguo, lakini mume wangu ameziona zile hela, ameninyang'anya na kunipiga.
Sasa ushamjulisha huyo bwana?
Hapana, sijamwambia chochote, sidhani kama atanielewa kweli.
Wewe usijali. Kama mtu aliweza kukupa 100,000 na bado hata hujakutana naye, wewe usijali. Cha msingi hapa mpe taarifa tu, afu usimfiche. Wewe mwambie kila kitu kilichotokea. Sawa?
Atanielewa kweli?
Atakuelewa tu. Wewe mwambie kila kitu. Sawa shogangu?
Simu yangu haina hata vocha. Mimi nitamwambiaje sasa?
Hapo usijali. Kuhusu swala la vocha, mimi nakusaidia na kupa buku ile. Sawa shogangu? Cha msingi fanya mawasiliano, mpe taarifa, mambo yatakaa sawa. Hii hapa.
Asante shogangu.
Sawa mami. Ila pole sana bwana. Basi mimi ngoja nikuache.
Takataka maisha memchapa, alichopanda ndicho alichopata. Takataka, takataka huyo, takataka, takataka huyo, takataka, takataka huyo, takataka, takataka huyo.
Mbona sana naenda kuongea nao nikataza inakuwaje?
Hapana, unajua baby, na wageni tokea jana kaja shangazi yangu tuko huko kijijini. Kwa hiyo hapa saizi msema nikuingize ndani afu shangazi kwa umumu tena ndani, jamani, sio adabu nzuri. Sawa babangu,
Mbona mpenzi wangu sawa. Kwa hiyo mimi nilipotoka huko, nikija hapa unajua nakuja mambo yangu, yani Mungu tena sawa. Sasa nimekuja hapa unanichanganya si wageni, si imekuwaje, yani sielelewi. Afu bongo ukuniambia mapema hili swala. Sio unaona kwenye simu nisingekuja mimi. Kiko unakuja hapa na unaambia swala wageni inakuwaje?
naelewa mpenzi wangu, ila tu nisamehe bure. Hata hivyo mimi nilikuwa nafikiria kukupigia simu, sema tu umewahi kuja. Nilikuwa nataka nikwambie hapa nyumbani mimi nina wageni. Kwa hiyo baby, kama unavyojua wageni wametoka huko kijijini, mambo ya matumizi hapa kula nyumbani, na unajua kabisa mimi nakutegemea wewe mpenzi wangu. Sina hela, afu si unajua mimi mwenyewe nakutegemea sana wewe, ndio kila kitu kwangu.
Wewe mpenzi wangu mimi kitu sawa. Ni sawa lakini nilipaswa uniambie kwa sababu unajua kabisa mimi nikija hapo wewe unafurahi. Unajua nimetoka na mambo kibao kwa nyumbani. Unajua mambo za nyumbani mimi siyapendi. Kwa hiyo nikija hapo huwa na relax sana. Sasa ni kweli imeniumiza sana.
Basi babangu, sijala kijaribika kitu. Kwa cha msingi saa hizi ungeenda tu, alafu mimi nitakupigia simu. Najua baadaye tuko wengi hapa mjini, sio unaelewa? Kwa hapa saa hizi jana kutoka jana kaja amenitembelea mimi hapa. Nitakakaa baadaye baadaye kidogo, anaweza akaenda pale pembeni kwa ndugu yangu mwingine, akaenda kusalimia kwa mimi nitakupigia simu chapu. Nitaku.
Sawa.
Asante mpenzi wangu. Yaani mimi nakupendaga hapo, sinaga makando kando. Yaani nikikwambia tu kitu unanisikiza na unanielewa. Ndio na mimi unanipenda bibi yangu. Asante. Alafu kingine baby, unajua kichwani nataka nibadilishe nywele, zimeshazichoka bana. Sitaki kwa alafu. Nataka nipendeze ili mpenzi wangu nione ninavyong'aa.
Sawa. Haina shida sawa.
Yeah. Mjomba. Angalia.
Ndio nini?
Ule ugali umepikaje?
Umesema gari imepikaje?
Ah, ngoja tule, ngoja tuonje kwanza. Wewe hata sijasaini wala sijakusifia bado mjomba. Mjomba hapa safi. Mjomba hapa unajua.
Au sio?
Yes, sikiliza kwambie kitu. Wakati tunakula kumfuta jua kwa mimi siupendi. Hebu zima sigara yako.
Hii mimi ndo nipa feeling nakula.
Zima sigara yako bwana, tutakulaje huku tunakula bwana, vutisha sigara yako na mimi moshi tofauti bwana. Si unajua mimi moshi wa sigara siupendi.
Mjomba, mjomba, mechi ulikopo wewe upo au sio?
Sawa, lakini uvute zima sigara yako.
Sema nini? Bali ngoja nipige pafu la mwisho. Sababu mjomba mama nakuheshimu kwa sababu mjomba mama.
Zima kwanza basi.
Barida.
Mambo si hapa, mtu anakula mimoshi mwa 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 yani sasa.
Barida ishaisha basi vipi babu? Mjomba mjomba.
Kama makela
Hapo unajua mjomba nini? Unajua mimi toka nimekuja humu ndani sijamuona shangazi. Au kishamtimua?
Ah, mjomba. Nataka kukuambia. Shangazi yako yupo. Kwa shangazi yako amesafiri kidogo kwa sababu kuna mtu kule anaumwa, akamgusa mama yake. Kwamba akiwa sawa kila kitu atarudi.
Ah, kumbe. Ah, mimi nikajua kama kawaida yako ile timua timua ni ushali mapema.
Ah, mimi sio kawaida mtu kile kata. Karibu bwana. Umewahi
Naona muda mwafaka. Riziki.
na karibu umewahi.
Riziki mantasha.
Na mguu mzuri.
Riziki filmanyati. Nipe maji ninayo.
Karibu.
Maana leo tangu asubuhi riziki filmanyati.
Kitu cha mjomba. Mjomba akatoa kitu. Karibu sana bwana.
Asante ndugu yangu.